Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Godfrey Mwambe, Waziri kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Khalid Salum, Waziri kutoka Ofisi ya Makamo wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini kakaangu Idris Kitwana Mustafa, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kakaangu Dr. Mwinyi Talib, Injinia Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa, waheshimiwa makatibu wakuu, wakurugenzi, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa CCM mkoa, waheshimiwa mabalozi mnaowakilisha nchi zenu, waheshimiwa wawekezaji wetu ambao mmeshiriki katika tukio letu hili la leo, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Disadvantage ya kuwa msemaji wa pili kutoka mwisho ni kwamba maneno mengi tayari anakuwa ameshasemwa na kakaangu Mheshimiwa Mwambe pale amemaliza kila kitu. Mheshimiwa Rais, nimepewa jukumu moja tu la kuja kukukaribisha wewe, lakini nitaomba kwa ruhusa yako na mimi vile vile nichukue walau dakika kama mbili au tatu kusema machache. Najua wewe ukiwa kama promoter namba moja wa uwekezaji katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar utakuwa una mengi ya kusema ambayo yanahusiana na mikakati, sera na mipango yetu ambayo tulikuwa nayo kama serikali. Ya kwangu mimi machache, kwanza yanagusia katika shukrani. Nianze kwa kumshukuru kakaangu Mheshimiwa Mwambe, waziri, pamoja na timu yake, katibu mkuu, watendaji kutoka TIC, kwa namna ambavyo tumeweza kushirikiana kwa pamoja katika kulifanikisha jambo letu hili la leo. Niseme tu kwamba haikuwa rahisi. Nafikiri mpaka dakika za mwisho jana hapa watu wameondoka labda saa 7 au saa 8 usiku. Kwa hiyo kwa kipekee niwashukuru sana wale watendaji wote ambao mmeweza kukaa muda wote huo wa kuandaa ukumbi wetu huu, lakini vile vile kufanya shughuli mbalimbali za uratibu mpaka leo hii tukawa tumefika hapa. Mheshimiwa Rais, kama utaridhia, ningeomba katibu mkuu wa wizara yetu, watendaji wa TIC, watendaji wa ZIPA pamoja na watendaji wa ofisi ya Waziri Mkuu wasimame kidogo, wapunge mkono ili tuweze kuwatambua. Naomba wote ndio wataja wasimame leo. Kipekee Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuwashukuru wawekezaji wetu wote ambao wameitikia mwaliko wetu. Shughuli hii walengwa ni wao, na kwa kweli mwitikio wao umekuwa ni mkubwa sana. Niwashukuru kwa dhati ndugu zetu kutoka Egypt, ndugu zetu kutoka China ambao wao ndio wanatengeneza majority ya wawekezaji ambao wamefika hapa. Lakini vile vile niwashukuru wawekezaji ambao tayari wako ndani wanawekeza katika visiwa vyetu hivi pamoja na Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Naamini wao watakuwa ni sehemu kubwa ya kutoa testimony ya namna gani ambavyo serikali yako imejipanga katika kuhakikisha tunaboresha mazingira ya uwekezaji, tunaweka miundo yetu vizuri kwa ajili ya kuvutia pamoja na kuweka ufanisi ule ambao unatakiwa wa utoaji wa huduma. Vile vile Mheshimiwa Rais, nikushukuru wewe kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika tukio letu hili. Ni faraja kubwa sana ya kupata kiongozi wa nchi kuja katika tukio kama hili, na hii inaonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo ile political will ama utashi wa kisiasa uliokuwepo katika dhana nzima ya kuvutia Wawekezaji. Kama nilivyotangulia kusema, wewe ndio promoter namba moja wa uwekezaji katika visiwa vyetu na unalionyesha hilo kwa mfano. Sisi watendaji wako, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza maelekezo na miongozo mbalimbali ambayo unatupa, na niseme tu kwamba tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mazuri kwa wawekezaji. Ndugu yangu Mheshimiwa Mwambe ameelezea hapa kwa kina tu wajibu wa watendaji katika kuboresha mazingira ya uwekezaji, hatua mbalimbali ambazo tunatakiwa tuzichukue, iwe ni masuala ya kisera, iwe ni masuala ya kisheria, kuhakikisha kwamba tunatoa maamuzi kwa haraka. Haya yote Mheshimiwa Rais umeya champion wewe, na sisi wajibu wetu kuyatekeleza. Na niseme tu kwamba tumepiga hatua kubwa kulinganisha na wapi tulipotokea na hapa tulipo, na kwamba hii ni safari ambayo ni endelevu, na kadri siku zitapokuwa zinaenda, basi na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafikia azma na malengo ambayo umeyakusudia ya kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa ni kitovu cha uwekezaji. Mheshimiwa Rais, niongee kwa Kiingereza kidogo tu, maana nimeambiwa ni tafsiri. On behalf of the Revolutionary Government of Zanzibar, I would like to take this opportunity to welcome our visiting guests, investors from around the world. Special gratitude to members of the diplomatic corps who are present here today. We would like to welcome you all to Zanzibar. Zanzibar is a beautiful island off the coast of the mainland Tanzania. This investment forum today is a testament to the level of commitment that is being shown by our leaders, the President himself of Zanzibar and Mama Samia, the President of the United Republic of Tanzania, who are consistently reminding us on the need to engage with investors, to consistently engage in dialogue, and try to figure out exactly what we can do to improve the investment environment in our country. So I want to take this opportunity to welcome you all. I know we have a very long session ahead of us, and we will have a lot of opportunities to engage on a government to business level, on a business to business level. There are a variety of opportunities in Zanzibar. The investment environment in Zanzibar is consistently improving. We have undertaken several legal reviews and reforms, as well as regulatory reforms to ensure that there's efficiency in service delivery. And like I said, we will have an opportunity to present a number of investment opportunities that we have in our country. We are undertaking our policy for blue economy, which entails a number of sectors, including tourism, deep sea fishing, oil and gas exploration, ICT services, and so on. So there's an entire value chain in each of those sectors, which we feel with the right type of partnership or investments, we can work together for the mutual benefit of all of us.